Ndio.
Ila kuna hiki hapa kinatembea kina slide, sawa.
Ndio.
Na hiki hapa kina slide kwa sababu gani? Ina maana utachukua asali yako ndipo utakuja kuweka wapi? Humu ndani. Hiki hapa unachokiona ndio ambacho nilikwambia kwamba unatakiwa uchukue asali ya masega ambayo haijapondwa pondwa, unayaweka masega yako humu.
Ndio.
Hiki hapa unachokiona kinabeba ndoo 5 za lita 20 ambazo unaziweka humu. Baada ya kuwa umezipanga tayari umekamilisha, ndipo unarudisha hapa, unaweka kama jinsi ilivyo hapo. Lakini pia unapokuja unaweka hapa, unahakikisha kwamba hiki hapa kinatembea, hakikisha kwamba umebana na hizi lock zake hizi hapa za pembeni hizi hapa, una seti kwa kulinganisha kati ya hii hapa inayokuja kuplace pamoja na hiki hapa, kisije kikafikia juu hapa ukajikuta umeharibu mashine badala ya kuwa ukamue asali. Baada ya kuwa umeweka hivyo, kuna hiki hapa ambacho kwa tunakuja kulock huku ili kitakapokuja kuanza kukandamiza isije katokea kime shake, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyaje, kinatembea. Ina maana huku unakuja una lazima uloki. Baada ya kuloki, ndipo utahakikisha kabla hujawasha mashine yako unakuja unafungua hapa, unafungua hapa, ndipo tunapoweka ndoo kwa ajili ya asali ili iweze kutoka. Hakikisha kwamba umeweka ndoo yako safi ambayo haijawahi kuweka kitu chochote, sio imewahi kuwekea mafuta ya alizeti au umeweka kuwekea mbolea au za kuwekea kitu chochote ambacho nani, kwa sababu asali tunashauriwa kwamba unapoweka haitakiwi asali hiyo ndoo hiyo imewahi kutumia kitu chochote kile kwa ajili ya kufungashia. Baada ya kuweka ndoo yako hapo safi, ndipo utakapokuja kuwasha mashine hii. Pindi unapokuja kuwasha mashine hii hapa, hiki hapa unachokiona ni kama gia ya gari ambayo ukipeleka hivi, ina maana unaruhusu hiki kitu kifanyaje, kiende juu. Unaporudisha hivi hapo umeistop, ila pindi unapokirudisha hivi chini, ina maana hapo umeruhusu hii hapa ianze kupress asali yako ambayo unakuwa umeweka wapi, humo ndani, sawa. Ina maana pindi inapokuwa una press hivi, ina maana hii asali inakuja inatoka kama kimiminika, inakuja inatoka kwenye yale masega, sawa.
Kwenye ndio. Ndio.
Sasa pindi inapotoka kwenye yale masega, ndio faida ambayo nilikwambia ya kuwa na mashine kama hii hapa. Ina maana kunakuwa hakuna mwingiliano kati ya poleni na asali.
Asali.
Poleni kwenye mashine hii hapa inapokandamiza inabaki kwenye kile kizungu cha sega kama jinsi ilivyo, na tofauti ukiwa unakamua kwa mikono, kwa sababu unapokamua kwa mikono ina maana utachanganya kati ya asali, utachanganya watoto wa nyuki, utachanganya na poleni pia. Ila pindi unapotumia mashine hii hapa utajikuta umetoa asali, poleni itabaki kama jinsi ilivyo. Hata kama utakuta labda watoto wa nyuki wametoka, lakini hawatatoka kwa kiasi kikubwa, tofauti na ukiwa unakamua kwa mkono, kwa sababu ukiwa unakamua kwa mikono itakulazimu uanze kukoroga, ina maana unakuwa ni kama vile unachanganya.
Kwa mkono.
Ila ukiwa unatumia mashine hii hapa utapata asali yako ambayo inakuwa ni nzuri, ambayo haina mchanganyiko wa poleni. Poleni kama itakuwemo basi hiyo itakuwepo kwa kiasi kidogo sana, siwezi nikasema kwamba haitakuwemo kabisa. Hii hapa pindi inaposhuka, inapofika pale chini ambapo uwezo wa inakuwa imemaliza kwenye mkandamizo wa asali, unaruhusiwa kuja kuifunga. Unapoistop hapo, kama bado kuna asali ambayo inatoka, unalazimika kurudisha juu kidogo. Inaporudi kidogo, ndipo unairuhusu asali ile ambayo inakuwa labda iko juu ya hii hapa press ambayo inakandamiza, inaruhusu kwa ajili ya kuja itoke tena hapo. Baadaye unaweza ukarudi ukakandamiza tena. Unapokuja unakandamiza hapo, baada ya asali yako kuwa umetoa, utakuja utafunga loki yako, utafunga loki yako na baadaye utakuja kuzima mashine yako. Asali ambayo unakuwa umeipata hapo ni asali ambayo inakuwa ni nzuri, ambayo inakuwa na ubora. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuepusha changamoto ya uchafu ambao unatokana na poleni. Poleni tunajua kwamba nayo ni zao la nyuki ambalo linauzwa pia kama biashara, lakini inapokuwa imechanganyikana asali pamoja na poleni tunaihesabu kama uchafu. Ila ikiwa poleni kama poleni yenyewe ni biashara, ni zao la biashara ambalo linatokana na nyuki. Kama jinsi tunavyojua nyuki wanazalisha mazao takriban aina Wanazalisha asali, wanazalisha maziwa ya nyuki, pollen, pia wanazalisha gundi. Yote hayo ni mazao ambayo yanatokana na nyuki. Baada ya kuzungumza hayo, yale masega ambayo unakuwa umeyapata hapa, tuna mashine nyingine ambayo tunayo kwa ajili ya kukamua nta. Ina maana tukitoa hapa, tutaenda kuangalia na mashine hiyo ambayo itakayofuata hapo, ambayo tunaitumia kwa ajili ya uandaaji wa nta iliyo safi, ambayo ina mchanganyiko wa uchafu, mchanga au miguu ya nyuki. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuendana na teknolojia ya masoko ya sasa na uhitaji wa masoko ya sasa. Haihitaji bidhaa ukapeleka ikawa na changamoto ya uchafu. Kwa hiyo tunashauri na kwa wadau wengine na kwa wanachama wengine ambao ni wafugaji wa nyuki wafike kwa ajili ya kuchakata kwenye mashine hii hapa ili waweze kupata asali iliyo safi ambayo itapelekea masoko yao kuwa mazuri zaidi, kuepukana na changamoto ya uchafu wa asali. Karibuni.
Asante sana. Asante sana. Hapa ni Inyonga. Asante.
Tupo Inyonga, wilaya ya Mlele.
Asante sana.
Ofisi yetu inapatikana ipo wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, mkabala na mahakama ya wilaya. Fika hapa muda wote, tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumamosi ni siku fupi ambayo tunatoka saa 6. Siku zingine zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunatoka saa 11. Ukifika muda wote huduma utapata. Karibuni sana wadau.
Asante sana.